Mkalimani wa ishara ni Pretty Janet. Rais William Ruto amewaomba msamaha vijana wa humo nchini na pia mataifa jirani ya Tanzania na Uganda. Hii ni kufuatia malumbano kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya uongozi wake ambayo yameibuka na kuvuka mipaka hadi kwenye mataifa jirani. Haya yalijiri wakati rais alijumuika na viongozi wengine serikalini kwenye hafla ya maombi ya kitaifa yaliyoandaliwa hapa jijini. Mwanahabari wetu Jeff Kirui alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa muda sasa, Rais William Ruto amekuwa chini ya shinikizo kali za ukosoaji wa serikali yake. Kwenye hafla ya maombi ya taifa Jumatano asubuhi, Ruto akilazimika sasa kuwaomba Wakenya msamaha, haswa vijana ambao wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kukosoa uongozi wake kufuatia ushauri uliotolewa na mgeni wa heshima kwenye hafla hii, aliyekuwa mchezaji wa Marekani na mtoa ushauri Ricky Bolden.
I pray the adults would apologize to our Gen Zers. I pray, see, it's like African Americans. We live in America, but a lot of times we don't feel respected.
To our children, if there is any misstep, we apologize.
However, equally, we respectfully request our children also to respect authority and also agree to be mentored and supported.
Kwenye hafla hii ya maombi inayoandaliwa kila mwaka na bunge nchini, hoja za umoja na utangamano zilisheheni, viongozi wakitoa wito wa kuweka kando tofauti za kisiasa kwa minajili ya mustakabali wa nchi.
I want to encourage us as Kenyans not to be the refuge for evil, to love one another, to appreciate one another, to lift those who are below us to where we are.
Na kwa kauli mbiu hiyo ya umoja na uwiano, Rais Ruto aidha aliomba radhi nchi jirani za Tanzania na Uganda kufuatia malumbano ambayo yameshuhudiwa kwenye mitandao ya kijamii kati ya Wakenya, Watanzania na viongozi wao.
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
Chanzo cha malumbano kati ya Kenya na Tanzania ni hatua ya Tanzania kuwafurusha wanaharakati wakiwemo kinara wa chama cha PLP Martha Karua ambao walikuwa wamezuru nchini Tanzania kusimama na kiongozi wa upinzani nchini humo Tundu Lissu ambaye amefunguliwa mashtaka ya uhaini. Jeff Kirui, KTN.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa wamelaumiwa kwa